Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika lunch time na Pastor Myamba. Ninataka nisome katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 na ule mstari kuanzia wa 23. Maandiko yanasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakasema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Nataka mchana wa leo tuweze kujifunza kwa habari ya namna ambapo wanafunzi wa Yesu waliingiwa na hofu kwa ajili ya ile dhoruba. Lakini Yesu anaitafsiri hofu yao kuwa ni upungufu wa imani ama kuwa na imani haba. Halafu akawaonyesha mfano, akaligeukia tatizo, akalikemea, halafu akaliamuru lile tatizo likae kimya. Nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba haijalishi unapitia jambo gani, usiogope, kwa sababu kuogopa kwako ni kuwa na uhaba wa imani. Geukia tatizo, likemee, nalo litatii na litakaa kimya. Mamlaka ile Yesu akatuachia sisi, akasema mkiamini mtafanya makubwa, naam, zaidi ya haya niliyoyafanya. Kwa hiyo hata sisi tunayo nafasi ya kuyafanya makubwa, kukemea hali tunazozipitia, nazo zitatutii kama ule upepo wa baharini. Twende mbele za Bwana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno la mchana uliloliachia kwetu. Hakika ni dawa ya mioyo yetu iliyokata tamaa na kuogopa kwa hali tunazopitia. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema ambayo unaiachia kwa mtoto wako huyu. Nami nasimama kama kuhani, nasimama kama nabii katika maisha ya mtoto wako huyu uliyenipa muunganiko naye. Ninatamka kwa jina la Yesu, hali anayoipitia imwachie sasa. Kwa jina la Yesu, hali anayoipitia imvuke kama vazi. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa imekwisha kuwa sawa sawa na neno lako. Yoyote mtakayoyaomba mkiamini ya kwamba yametukia, nayo yanakuwa ya kwenu. Tunaamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki. Na kama una ushuhuda unataka kumshuhudia Bwana Yesu kwamba kuna maombi, kutokana na maombi haya kuna kitu kimekuachia, basi unaweza ukaachilia ushuhuda wako. Lakini pia kama unataka kujiambatanisha kwa sadaka, unaweza ukajiambatanisha. Namba zangu za mawasiliano ni 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki sana na uwe na mchana mwema. Amen.